Hello Tanzania, jina langu nafahamika kama Joe Charming, ni fashion influencer, pia ni travel blogger. Karibuni katika interview. Nadhani ninachokifanya mimi ni tofauti, hususan kwa sababu nimetumia muda mrefu kutafuta touch nayofanya mwenyewe, na kiukweli ni kwamba pia nimekuwa nikipokea comments za watu kusema kwamba your touch is really different, na utofauti ndio unayonifanya kwamba nifanye kitu nionekane tofauti. Kwa hiyo aina ya kitu nachokifanya katika ubora, katika creativity ndio kitu kinachonifanya mpaka nakuwa hivi nilivyo, niko tofauti na wengine. Yeah, nice question. Nashukuru kwa swali zuri. Nadhani pia ile cha kwanza ni kwa sababu ninapenda ninachokifanya na ninapenda mitindo. Kwa hiyo nina invest muda mwingi kufuatilia kitu ninachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku pia naomba tu nikuibie siri ni kwamba mimi mwenyewe ninafuatilia wana mitindo wengine, ninaona vitu wanavyovifanya, alafu naangalia katika touch yangu kitu gani kizuri naweza nikakifanya cha tofauti. Na hapo ndo inapokuja tofauti kati ya fashion na style. Yeah, swali zuri. Nikiwa kama commercial model na hapo awali nilijitambulisha kama travel blogger na fashion influencer, na kuwa nikipata kazi nyingi hasa za kutangaza mahoteli. Yani hiyo ni kwa ujumla katika real estate, kutangaza new buildings, kutangaza mahoteli, kutangaza campsites. Pia nimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kinanifanya niendelee kuwa going, lakini pia nimeendelea kupata kazi za hizi kazi ndo nyingi za mavazi, kuwa kama ambassador wa mavazi, ambassador wa hoteli, pia kuwa kama style influencer. Umeona kwenye page yangu nimefanya na watu tofauti, makampuni ya suti, makampuni ya nguo za kitamaduni. All that's all I got out of what I'm doing. Nilianzia hapo ambapo niliwahi kuwa naangalia watu ambao wanafanya commercial modeling, lakini pia mimi mwenyewe ndani yangu nilijisikia kabisa kwamba sipendi hichi kitu cha runway. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema ili ni keep going, lazima nifanye kitu ninachokipenda. Kwa hiyo kiukweli, kwanza cha kwanza kinachonifanya niwe kama commercial model every time and not a runway model ni kwamba cha kwanza I don't feel anything about runway kwenye sawa, nilitokea kwenye runway, that was a start, lakini baadaye nikaona kwamba this thing is not in my heart. Kwa hiyo nikaanza kubase kwenye commercial modeling of which ilikuwa inatoka ndani ya moyo wangu. Lakini sababu ya pili ni kwamba ukiangalia all around, I mean runway models wamekuwa wengi sana, na ukiangalia kwenye runway modeling sometimes kunakuwa hakuna vitu vingi vya kuadd. Kwa hiyo nikaona commercial model Itakuwa sijabanwa, I can deviate, naweza nikafanya kazi hii, nikagusa hichi, nikagusa hichi, I can improve my own style kila siku na kuongeza ubunifu katika kile kitu ninachokifanya. Kwa hiyo nadhani ni sababu kuu mbili ni hizo. Cha kwanza ni kwamba I got this strong passion for commercial modeling, na pia I saw kwamba I have to be different kwa sababu watu wengi wanasema bwana, models siku hizi wengi wanaishia tu kujaza vifua na kila kitu, lakini they don't do something creative kwa maana pia ya kupendeza. Kwa hiyo ili umuinfluence mtu lazima uwe na ground nyingi ya creativity, and that's what made me pin into commercial modeling. Kitu cha kwanza nachozingatia napoenda kufanya tangazo la kibiashara, cha kwanza huwa ninakumbuka kwamba hii ni kazi yangu na ndio kitu kinachoniweka mjini. Kwa kuzingatia hicho ni kwamba huwa naangalia kumsurprise mteja. Sawa, mteja anaweza akaja akasema kwamba nataka unifanyie kazi fulani na fulani na akatoa kiasi kadhaa. Mara nyingi huwa napenda kwenda extra mile, na ndio maana mpaka kesho mtu anaweza akaa Arusha, mimi niko Dar es Salaam, akaamua asichukue mamodo walioko Arusha, akaamua kwamba lazima nimpate huyu mtu kutoka aliko. Kwa hiyo ndio maana nazidi kupata kila siku. I thank God kwamba kazi zinaendelea kuwa nyingi kwa sababu ninapenda. Kitu cha kwanza ni kwamba niende nikafanye zaidi ya mteja anachokiexpect.